Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Wakati mwingine karibu kwenye Sports Info, update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa zaidi kwenye update za kisoka siku ya leo, kwenye page ya mchambuzi Hans Rafael ametupa update kuhusu tajiri Mo Dewji akiwa anarejea Bongo kufanya mazungumzo na Faisal Salum, mchezaji mzao kutoka Tanzania ambaye amekuwa akitengeneza vichwa vya habari kwa vilabu vya hapa nyumbani. Sasa tunafahamu Faisal Salum, kulikuwa na tetesi za kusemekana kwamba mkataba wake na Azam FC utaenda kutamatika pale katika klabu ya Azam, lakini ni kwamba hahitaji kuongeza tena mkataba kuendelea na msimu ambao utaofuata baada ya mkataba wake kumalizika, na tumeona wachambuzi wengi wakilizungumzia hilo. Sasa inasemekana Simba Sports Club ni moja kati ya klabu ambayo inamuinda sana Faisal, na tangu Faisal yuko Young Africans anaondoka akiwa na mgogoro na Young Africans, ilikuwa ikisemekana Simba ndio ambao wanataka kumchukua Faisal Salum, lakini matajiri wa Chamazi Azam FC ndio watu ambao walifanikiwa kumpata Faisal Salum, na mpaka sasa akiwa anachezea katika klabu hiyo. Baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata kutoka msimu uliokwisha ni kumaliza nafasi ya pili. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika mambo haya hapa, lakini kabla ya yote subscribe kwenye button yetu ya subscribe hapo kupitia YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Sasa Hans Rafael kupitia Instagram page yake amemposti tajiri Mo Dewji, lakini pia akisema kwamba ni update, akisema Jumamosi hii tajiri Mo Dewji atatua nchini Tanzania kwa muda mfupi. Tajiri atakuwa na kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza, Hans Rafael akisema kwamba mkutano mkuu. Kazi ya pili, mazungumzo na kambi ya Feitoto. Lakini trust me, Simba wako karibu sana kumpata Feitoto. Hiko ndio kitu ambacho tuna kinote, lakini akisema tumwamini kwamba Simba wako mbioni karibu sana kumpata Faisal Salum Feitoto. Narudia tena kile ambacho amekiandika Hans Rafael akisema kwamba Jumamosi hii tajiri Mo atatua nchini Tanzania kwa muda mfupi. Tajiri atakuwa na kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza mkutano mkuu, kazi ya pili mazungumzo na kambi ya Feitoto. Trust me, Simba wako karibu sana kumpata Faisal Salum Feitoto. Hiko ni kitu ambacho anakiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram akitu update kuhusu tajiri Mo Dewji akirejea nchini, lakini mambo mawili makubwa ndio ambayo anakuja kuyatimiza. Wana Simba waendelee kuwa na furaha, wana Simba waendelee kufaidi ladha ya ubaya ubwela. Yapi maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael, ujio wa tajiri wa Simba Mo Dewji, lakini pia kazi mbili kuu ambazo anazifanya? Kazi ambayo kubwa nimeondoka nayo hapa ni kuhusu kumpata Faisal Salum Feitoto, na Hans Rafael akisema kwamba wapo karibu sana Simba kumfata au kumpata Faisal Salum Feitoto. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatupa udhamini mkubwa sana siku hii ya leo, na ambapo Sullivan Provost Boys Secondary School na kupa habari hii fahamu kwamba wanakutangazia msimu mpya wa masomo 2025 kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huo. Wana pia pre-form 1 ambazo zitaanza hivi karibuni, lakini kikubwa zaidi wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa, ambapo wanamwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri kwa vidato vyote, hususan kidato cha nne. Kila mwaka wanafunzi wakipata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Tembelea Instagram page yao @SullivanProvostSchools, tembelea website ya www.sullivanprovost.ac.tz. Tuko live kutokea Chamazi, endelea kuwa nasi kwa ajili ya matukio mengi sana uweze kufahamu kile ambacho kinachoendelea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Pamba Jiji FC.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.